Inakuwaje? Karibu kwenye YouTube channel ya kwetu, tunajua tunakupatianga story ambazo zina trend katika mitandao za kijamii. Na Farah Maalim ambaye pia ni MP ambaye pia aliweza kutoa tu statement fulani pale katika mitandao za kijamii, na pia tu aliweza kuongea kwa maneno yake kuhusiana tu na Gen Z. Ukumbuke statement ambayo aliweza kusema ambayo pia imekuwa ikitrend katika mitandao za kijamii ni kuhusiana tu kuweza kusema kwamba kama angekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya angekuwa anaua Gen Z 5,000 kila siku ili waweze kuacha protest, kitu ambacho ama statement ambayo pia imeweza kumweka pabaya sana Farah Maalim ambaye pia ni mbunge ambaye pia ni wa North Eastern. Ni kitu ambacho pia kimeweza kumfanya hivi leo ameweza kuwa chased away katika hoteli fulani ambayo pia alikuwa anatulia kule Mombasa, ambayo pia imeweza kumtaja mtu ameweza kumtaja kama mhalifu. Kumbuke tu alikuwa ameweza kulipa hela nyingi zaidi kuweza kukaa katika hiyo hoteli, lakini hiyo hoteli imeweza kumrudishia pesa yake kule Mombasa na kuweza kutimuliwa baada tu ya wananchi wengi zaidi kuweza kucamp outside ya hiyo hoteli kuweza kumrequest ama kuweza kurequest hiyo hoteli iweze kumwachilia kuje nje waweze kusalimia, kitu ambacho pia hoteli iliweza kufanya tu busara na kuweza kumwachilia na kuweza tu kuweza kumrudishia hela zake na kuweza kumwambia aweze kuondoka katika hiyo hoteli mara moja, na kulingana tu na statement ambayo aliweza kutoa kuhusu Gen Z. Kumbuke tu maoni mbalimbali yameendelea kuweza kutolewa kuhusu issue nzima yake kuweza kusema vile watu wengi sana wakikashifu, ikiwemo tu watu ambao pia waliweza kumchagua akimwambia ya kwamba aweze ku withdraw hiyo statement mara moja ama aweze kuomba Wakenya msamaha Gen Z, kwa sababu hataweza kuruhusiwa kuingia parliament kwa sababu atakuwa anamgoja pale kuhakikisha kwamba yeye aingie parliament kabisa, kwa statement ambayo pia aliweza kutoa ambayo pia imeweza kuwakera watu wengi zaidi, sio vijana peke yake, pia tu Wakenya ambao pia wamekuwa wakifuatilia statement ya kwake kwa karibu sana. Lakini kufika sasa Farah Maalim hajaweza ku withdraw statement ya kwake. Kumbuka sisi tutakuwa na follow tu issue nzima, tunakuwa na kupatia story ambazo zina trend katika mitandao za kijamii. Una make sure umesubscribe.